Ni asubuhi tulivu kabisa yenye hali nzuri kwa jiji la Dar es Salaam. Tumeamka na hali ya hewa yenye mvua mvua kidogo, joto limepungua. Nikutakie heri ya Christmas na mwaka mpya. Jina langu ni Happiness Kelly, nikukaribisha katika magazeti ya asubuhi ya leo. Nitakusomea vichwa vya habari vya magazeti yote yaliyotufikia hapa studio. Lakini walionipa nguvu asubuhi ya leo ni Mlipa. Mlipa ni mfumo unaokuwezesha kutuma ama kupokea pesa ukiwa na simu yako kiganjani mwako. Mfumo huu umeunganishwa na mitandao yote Tanzania na ni rahisi hasa kwako wewe mfanyabiashara. Unaweza ukafanya miamala yako wakati wowote utakapohitaji. Na zuri zaidi ni kwamba Mlipa amekurahisishia kupitia simu yako ya mkononi, una uwezo wa kudownload app ya Mlipa na ukaendelea kufanya miamala yako kama kawaida. Unasubiri nini? Watembelee kupitia tovuti yao ambayo ni www.mlipa.co.tz. Utafahamu ni namna gani utaweza kujiunga na mfumo huu, lakini pia Instagram wanatumia Quick Pay. Msimu huu wa sikukuu una uwezo wa kutumia Mlipa kwa ajili ya kufanyia miamala yako yote. Na nikianza na gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele, wao wamejinasibu na habari semayo Mwasu dereva wa bajaji mwenye shahada mbili. Unataka kumfahamu kwa undani zaidi, usitopata nakala yako gazeti Mwananchi. Chadema mwaka 2020 kuwa mgumu mno. Ni katika gazeti hili Mwananchi utafahamu yote yaliyotokeza katika kurasa za ndani. Dkt. Mwinyi, chunguzeni jengo lililoporomoka. Habari kwa undani zaidi utaipata katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Magufuli azuia hoteli ya Sugu kubomolewa. Mvua kubwa kunyesha mikoa sita. Ni mikoa ipi? Usitopata nakala yako gazeti Habari Leo. Katika kurasa wa mbele wamesema kuwa Aweso atumbua mkandarasi mradi Same. Ni nani? Utaifahamu katika ukurasa wa 3. Na nikigeukia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili ya leo, wamejinasibu na habari semayo kutoka faru 10,000 hadi 15 tu nchini. Simulizi familia kuteketea kwa moto ni wapi? Utafahamu katika gazeti hili Nipashe. JPM azuia kuvunjwa hoteli ya Sugu. Na gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako, wao wamejinasibu na habari semayo TPA ilivyotekeleza maagizo ya waziri mkuu. Ni maagizo yapi? Ni katika gazeti hili Jamvi la Habari. JPM ampa ahueni Sugu. Sitopata nakala yako gazeti Jamvi la Habari kufahamu yote yalijitokeza katika kurasa za ndani. Na linalotuhitimisha magazeti Jumapili ya leo ni gazeti Mzalendo, kurasa wa mbele wamejinasibu na habari semayo hoteli isibomolewe. Hii ni kauli kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Corona SADC historia nyingine kwa Tanzania. Habari kwa ndani zaidi ni katika ukurasa wa 4. Usitopata nakala yako gazeti Mzalendo. Na huo ndo mwisho wa Dar24 magazeti asubuhi leo. Ulikuwa nami Happiness Kelly. Usisite kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @Dar24. Nikutakie wakati mwema. Lakini pia Dar24 inakutakia heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya.